Kuna kesi ziko nyingi ambazo watu wanakutana nazo na tunashtakiwa, tunakuja kuelezewa matatizo na tunatoa namna ambavyo wanaweza tukawasaidia, yaani tunawapa msaada kwa kupitia mimea. Sasa kwa kuwa hizi kesi zimekuwa ni nyingi, tunaona hapana, wacha tuwafikishie na watu wengine ambao hawawezi kufika kwetu, na kwa namna moja ama nyingine tukiwapelekea haya madarasa inaweza ikawa ni sehemu ya wao kupata suluhu. Na kitu gani nataka nizungumzie? Nataka tuzungumzie, tunazungumzia jini mahaba. Jini mahaba ni kiumbe ambacho huwa kinawasumbua watu wengi na kinawapotezea mpaka mwelekeo. Jini mahaba mara nyingi anaweza akampata mwanamke au anaweza akapata mwanamume. Akimpata mwanamke, ikifika hatua ukiwa umelala afu unaota unashiriki tendo la ndoa na ukiamka, aidha mipango yako ya kazi ivurugike ama ukutane na tukio baya. Huyu tunamuita ni jini mahaba. Kwa upande wa mwanamume, unaweza ukashiriki na mwanamke usiku ukiwa kwenye ndoto, unaamka asubuhi, unaweza ukagombana na mpenzi wako ama upoteze hisia tendo la ndoa. Sasa haya yote yanawezekana. Unaweza ukaota unashiriki mapenzi na mwanamke kwenye ndoto unayemjua ama usiyemjua, lakini unaamka asubuhi usikii tena test ya kushiriki tendo la ndoa aidha na mke wako au na rafiki yako. Na pande hizi zote inaweza hata kwa mwanamke. Unaweza ukawa umeota umeshiriki, lakini ukishaamka unajisikia kichefuchefu, hata ukimwona mpenzi wako, ukimwona mumeo, unaona kichefuchefu, ama mipango yako inaharibika. Kama ulikuwa uko kazini, kazi inaharibika, ulikuwa na furaha na watu, watu wanakuchukia. Huyu tunamuita jini mahaba. Sasa kuna namna ya kuweza kumsogeza asikusumbue mara kwa mara. Hebu tumia vitu hivi vinne. Chukua kafumaiti, chukua alititi, chukua mafuta ya karafuu, lakini pia chukua na miatisai. Vitu vyote hivi vichanganye kwenye mafuta mazuri. Changanya kwenye mafuta mazuri, nazungumzia mafuta ya nazi. Yachanganye vizuri. Usiku wakati unaenda kulala, hebu jipake, na aidha unaweza ukajilemba ama ukajipaka mwili mzima. Kwa sababu kutakuwa na harufu ambayo sio mzuri, unaweza ukajilemba tu sehemu ambazo zile ambazo haziwezi kukusumbua, labda sehemu za magoti, sehemu ya kitovu, sehemu ya kichwa kwenye utosi na vile vile kwenye kifua. Fanya hivyo usiku muda wa kulala, asubuhi kosha, jioshe kama kawaida. Fanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Kuna mabadiliko makubwa utayaona. Au kama ukiweza unaweza kupaka hata mwezi mzima. Kuna mabadiliko makubwa utaona, lakini pia unaweza ukarudisha kwenye hali yako ambayo ulikuwa nayo zamani. Kwa sababu mahaba anaweza kukuvurugia mipango mingi sana kazi yako, iwe ni biashara, iwe ni kazi, mahusiano, mambo mengi yanaweza kukuvurugia. Lakini ukipaka hiyo kwa muda huo, unaweza kuona kuna mabadiliko makubwa na unaweza ukafurahia maisha. Sasa inawezekana nilivyovitaja kwako inaweza kuwa ni ngumu kuvipata. Hebu nipigie namba yangu, naanza alama ya kujumlisha 255745900 600. Nipigie tuongee, nitakusaidia. Nikutakie siku njema. Nikukumbushe tu kwamba mimi ni mtaalamu wa tiba, na kama una changamoto zozote nipigie, tutaweza tukaongea vizuri, nitakusaidia. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema.